What's up everybody, my name is Ricky Kisalala San and this is your best and number one YouTube channel, Rick Media. Leo niko na exclusive interview na moja kati ya watangazaji wazuri, wana sauti nzuri, yani wamebarikiwa kila kitu yani. Si mwingine bali ni Loveness Love Diva all the way kutoka Clouds FM. Mambo?
Oh, how are you?
I'm good, uko poa?
Mm.
Mimi nashukuru kwanza kupata nafasi ya kufanya mahojiano na wewe kwa sababu ni kitu ambacho na mimi nimekusumbua.
Sana. Nimeshukuru hata.
Wewe unakuwa mgumu sana kupatikana kwenye interviews.
Sio tu kwenye interview kupatikana, ni mimi ni mgumu.
Why?
Ni maisha nafikiri nilochagua toka na kuwa niko hivyo. Like it's really hard kunikuta club, kwenda sehemu mpaka nikwambie tukutane sehemu fulani. Na nikwambie tukutane sehemu fulani, ujue hiyo sehemu labda naenda saluni na naingia kwenye gari narudi nyumbani, nyumbani ofisini. Sina movements. Mi sio msichana wa, sio mwanamke actually wa kuzunguka zunguka. I'm always homebody, najiitaga mtu wa nyumbani sana. I just love staying at home watching TV, nini, kuangalia Netflix na vitu vingine, kukaa na wadogo zangu.
Na shemeji.
Yeah, most probably.
Leo hii mtu anaweza katamani kumuona Diva hapa alipo, lakini afahamu Diva ametoka wapi. Kwa ufupi tu, Diva ametoka wapi mpaka kufika leo hii kuwa Loveness Love Diva, superstar, hottest presenter, female presenter in Tanzania?
Nimetoka mbali sana. Mimi kwanza na bahati. I must admit, yani nimebarikiwa sana sana. I'm the luckiest on earth. I started as kwenye safari ya media au kutoka wapi?
Kwenye media.
Ni kwenye media nilianzia, nakumbuka kabisa ni mtu alioniintroduce kwenye media ilikuwa ni Keisha. Keisha Taya ambaye sasa hivi ni yuko UVCCM, sijui ni ana cheo huko. She's my sister, she's the person nimewahi kuishi naye and so to me she's a family. So back in the days nini yeye alikuwa anaimba na do you remember her first album ile Usinitenge? Keisha alikuwa anapenda sana kuimba kupita kiasi and she is talented. So akawa anazunguka zunguka mara nyingi na mimi and then akanipeleka Tip Top pale. So I've been at Tip Top. At the meantime nilikuwa nasoma. Unajua tena mtoto wa kishua unasoma international, watu wa kushangaa. So I was there mostly nilikuwa nafanya cover. Nikawa naenda naye anafanya kazi zake za Tip Top, akimaliza naondoka naye. And back then nikapata nafasi ya kuingiza sauti kwenye moja kati ya nyimbo za Tip Top Connection. I do remember hata album yake ya kwanza nilishiriki kwenye uandishi. I'm a very good writer sana, yeah. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa sana na Keisha sana sana sana. Yani in real life Keisha ndo ameniintroduce kwenye media. And maybe I don't say much, labda yeye ndo amenitengeneza. Yani you know what I think wewe unafaa kuwa kama hivi hivi, lakini kwa sababu ni zamani and I was young, sikuwa nafikiria cause vitu vya media is not something that I was dreaming about. It was not even in my head, kwa sipendi. Nilikuwa napenda tu kuimba, kufanya cover za Beyonce nani. So kwa sababu alikuwa anaimba, ukimwimbia nyimbo ya Beyonce, anasema wow, you have a beautiful voice. So I stayed at Tip Top like for a while, not as a member, but nilikuwa na hang out sana na Keisha. And then from there kuna project nikawa nimefanya nao chache chache, kwa sababu nilikuwa nasoma na kwetu walikuwa hawataki kusikia all that. Nikawa naenda shule naenda THT, Tanzania House of Talent. So I've been at THT muda mrefu zaidi and then I go back to school, nikasoma, nikamaliza kidato cha sita pia. So nikamaliza kidato cha nne, nikamaliza kidato cha sita, nikaenda college. Sasa nilipokuwa college napata likizo sasa, inabidi ile miezi mitatu field ile nikawa na I have a friend anaitwa Alan. I don't even know where he is. Kila siku namtafuta. Tulisoma naye college na he was the first person who told me barua zimetoka, inabidi tufanye field miezi mitatu. But me, my dad told me usifanye. Ukimaliza nitakuandikia usawa na kampuni nitakuandikia itarudi chuo. Sasa mimi huwa ni mtu ambaye just love doing my own things. Yani si mtu ambaye ni mtegemezi. So rafiki yangu akaniambia mimi naenda Clouds nisindikize. Me I had another plan kabisa, not mambo ya media. So nikaambia sasa tunaenda kwenye Clouds tena jamani, serious watu, kuna watangazaji nini, mimi ni mtu mwenye aibu, how are we gonna make it there? So nilivyompeleka akasema nisindikize, mimi ndo naenda kuomba cause yeye aliomba sales and marketing pale. So tulivyofika pale tuko wadogo like so little, tumeenda tumefika akaulizwa mko wawili, kwa sababu alishaenda nafikiri, akasema tuko wawili ndio pao.
Nikaambia mko wawili na nani? Wewe umeniambia nikufanyeje? Nikusindikize, usiniingize, mimi siwezi kufanya kazi. I don't even know kazi zinafanywaje. Yaani siwezi. Kwa akaniambia hivyo tutakuwa tunakaa muda wa kuondoka at least miezi 3 huwezi kukaa at home. Basi haya, because he was a friend, he was like the person I click with. Tukafanya tukaanza, nakumbuka ilikuwa tarehe 6, wakatuambia tuje tarehe 7 ambayo ilikuwa Saba Saba, ambapo watu wa Clouds, wakina Mariam nakumbuka, wakina Bakari, wakina Good Luck, Arnold Kayanda walikuwa ndo wanaenda sasa kufanya masoko Saba Saba. So inabidi watu wache sisi, watu train. Kwa ile Saba Saba tukawa pale. Ilivyokuja ile Saba Saba, mimi nikaa napenda kupokea zaidi simu. Ikipigwa, "Hello, hey, marketing Clouds FM, can I help you?" Sasa ile I think the voice ya watu watangazaji wakiwa wanataka mafaili yapandishwe au nini kimebukiwa nini. So everyone was like, "Hey, kwa marketing kuna msichana sauti nzuri." So my boss back in the days, my daddy, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, Ruge Mutahaba akapiga.
Amen.
Yeah, and that day akaambia nahisi aliambiwa sasa hizi ndio yupo msichana akapiga. So I was like, "Hello, hi." Akasema, "Hello, how are you?" "I'm fine. Kuna kazi ya marketing, hebu naomba unielezee kitu hiki na hiki." So me I was trying kumuelezea vitu, labda alikuwa ananitega. So mimi nikanamuelezea. Akasema, "Hebu subiri. Are you Loveness?" Nikaambia, "Yeah, how did you know?" Akasema, "Sasa mbona hujaniambia kama wanani, sijajua kama ni wewe?" I was like, "Ah, mimi nimekuja hapa miezi yangu 3 nataka niondoke." So I was like, "Em njoo huku juu," ndo nikawa naenda. So nakumbuka siku moja Captain, yeye pia alikuwa haamini kama I can be the media personality. Boss Ruge believed that mi naweza naimba zaidi. So hiyo siku Captain alikuwa, he has this show ya Jahazi, nikawa ndo matangazo mengi mimi nimebook. Ilikuwa ni mwezi wa 8. Kumbuka nimeanza mwezi wa 7 tarehe 6 pale kitengo cha marketing. Mwezi wa 8 napeleka mafaili, nikaambia leo kuna matangazo mengi, yani kuna this American bargain pizzas, vitu gani. Let me help you kusoma. Yalikuwa kweli mengi. I never wanted to be on air, but I wanted to help. I thought it's about having fun na enjoy. Akasema awaruhusu, you need to just ipite ipite sio kwa programs, sio vitu. Mimi kwa sijui mambo ya programs wewe. Nikaambia sasa ni kusoma kitu hewani mpaka ipite programs. Just take a risk. Akacheka akaniambia okay. Nawasha mic, just be yourself. Nakumbuka ilikuwa ni saa 12 jioni after Jacqueline Kombe kumaliza kusoma taarifa habari. Ndio mimi nikaenda hewani. And from there I was like, "Hi, my name is Loveness Love. Sijui napenda si vitu gani kwa jiongesha ongesha pale. I used to love Beyonce. I love Beyonce." So I was like, basi naomba nitambulishe na wimbo. Akaniambia yes. So I played, my first song was Kick Him Out by Beyonce. So Beyonce ndo amenipa kazi Clouds. 'Cause alivyozima mic Captain, in story wanaielezea, ikapigwa simu na mkurugenzi Joseph Kusaga, Ruge nani. So Captain was like, "Oh my gosh, see I told you hairuhusiwi, watakuwa wamekasirika." And then alivyopokea akaambiwa ni huyo kila siku. So everyone was like, "Who is that? Oh my gosh, she has a beautiful voice." Akaambia Loveness Love yupo marketing. Ah, I say she has a very beautiful voice. Kuanzia leo apande hapo mtengeneze, she's the next Amina Chifupa ambayo you wanted. Because I think alikuwa hana coverage back in the days. Yani Amina Chifupa alikuwa bado. So that is what they said. I think she's the next Amina Chifupa. Her voice is very special. So mi nilikuwa naona tu my voice is normal and walikuwa naona very special. So from there tarehe 28 nakumbuka mwezi wa 8 saa 12 jioni nilisikika Clouds na mpaka leo ndo niko Clouds. So my work experience yote ni Clouds.
Hongera sana. Story yako ni nzuri, lakini pia haujasota sana kama wanawake wengine ambao wamepitia.
Sijasota kwenye maisha kiukweli kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kusota. Nimepata mteremko yani mmoja amazing. Yani mwenye ndio maana nakwambia nimebarikiwa sana. Sijawahi kuomba kazi. I was employed kwa sababu just a friend said tuko wawili, and sijawahi kuomba kipindi. I was just there to have fun. Nika employed at the young age, nasoma, nakumbuka shule nimeajiriwa. Kwa hiyo it was just like that.
Diva, kama asingekuwa mtangazaji leo angekuwa nani?
Mfanya biashara. Mimi napenda kuwa mfanya biashara wewe. I am a businesswoman right now.
Sio msanii.
I have boutique. Msanii, I have some music nimefanya nyingi tu but for fun. Na ndio maana ukiona nyimbo nyingi nafanya nashirikisha mtu because I can't do everything on my own. So I'm like, hapa ngoja just for fun, the moment ambayo nimeboreka I wanna have something ndio wana na record nafanya.
Mtu akitaka kufahamu Diva ni mwanamke wa aina gani? Anaringa, msichana fulani ambaye mchapakazi, Kwa sababu maneno mengi yanaongeleka huko mtaani kuhusiana na wewe, labda pengine unaringa kwa sababu maybe ya lifestyle yako ambayo unaishi ya kipeke yako peke yako sana. Diva ni mwanamke wa aina gani?
Hiyo ya kuringa hata ofisini baadhi ya watu wanafikiria naringa, but I'm too moody. Mi ni mtu ambaye nina moods, yani nitakavyokuwa leo sio nitakavyokuwa kesho, nitakavyokuwa saa hii sio nitakavyokuwa saa jingine. Nabadilika badilika. And I have this lifestyle of me being me, living in my own world. Yani I've been living in my own world for years. Kwamba I'm a stay at home, I'm a watch TV, siendi sehemu, sifanyi nini ziwe. Yani I believe in kuishi kwenye ulimwengu wangu mwenyewe. But apart from watu kusema naringa, I don't know. I'm not social. Pozi nazo, I agree. Yeah, like you can come to me mwenyewe ukajiongelesha nikakuangalia like please, afu nikaangalia pembeni sijibu. Afu anaweza kaja tu mtu mwingine wa kawaida nikaongelea nikacheka naye. So like I think we need to connect, and I connect a lot with watu wa kawaida I think kuliko watu ambao najiona wao ndo wao. Cause mimi mwenyewe mimi ndo mimi. Sasa tunaona huyu ni kitu gani, ushaelewa? Yeah, lakini pia nina aibu sana na ndio sababu wanakaa sana nyumbani. Kupita kwa watu kwenda mbele, yani nakuwa very uncomfortable kuwa na watu wengi. At first watu walikuwa wanasema huyo Diva libaya, ndio maana naona aibu atoki ya nini, lakini wala wewe umeniona how do I look
Beautiful, gorgeous.
going out, yani ile macho ya watu kuangaliwa, kushangaliwa, sipendi. Yani I don't really like attention. Unajua mimi sipendi kabisa ma attention yale, makamera si mavitu gani, sipendi. Hata sasa hivi napiga picha because yani I have people I work with and but right now you need to take pictures. Yani lazima uwe na pictures. Yani ni mimi ni msumbufu, hata ofisini kwetu nawasumbua. Wakipanga photoshoot siendi. Yani wakipanga hiki sifanyi. Yani naona mambo gani yani, cause nilivyokuwa naingia kwenye media I thought it was about having fun. Sasa naona maisha yanabadilika, it's more like unabidi picha, kama ni picha it has to be very professional picture. What you're saying, you have to be very professional with what you're saying. Kama mimi sasa hivi nafanya interview mpaka niongee na HR. I have interview, do you understand? What are you going to say? Ambia kutumia maswali. Sasa all that to me is very complicated. So sometimes I'm like, okay. So nimeona I do a lot of DSTV. Shout out kwao. I watch DSTV 24/7 a day. I watch Kim Kardashian. Ninavyoona wana organize yale maisha, I'm like, ndio hii maisha ambayo tunaanza kuishi sasa hivi. You can go out with the cameras, mapicha manini. So saa nyingine naona maybe because I'm too shy, I prefer just staying. And kingine na hasira mimi wewe. Na hasira to the point hata kama niko kwenye radio ukini piss off hapo hapo. Yani hapo hapo, sijali nini. And nina hasira kupita kiasi, sijui ile, sijui nikwambie kitu gani. Yani ukiniudhi, sijui unafanya interview, unaweza hata nikarusha hiyo mic huko. So naona ili to avoid problems nikiwa sehemu ya watu ni kutokutoka.
Diva, unasema kwamba una aibu sana na hiyo ni sababu ambayo inakufanya interview nyingi unaonekana umevaa miwani, si ndio?
Yeah.
Unaweza ukavua miwani yako kwa wako.
No. No, sija, unajua pia umeona nilikuwa naingia kwenye makeup for you. Yes. And I was like bado umeniambia tutachukua muda kidogo. So nikaona sio vizuri una interview na watu wanakusubiri wanafanya makeup. So I was like, let me just put the shades on, nifanye interview nimalize. I was actually nilikuwa naingia kwenye makeup. Fanya makeup, ningekuwa nifanya makeup tungefanya, ningevua miwani. But pia ningekuwa naangalia zaidi chini afu narudi kwako. Lakini nikiwa na miwani nakuwa comfortable just watch someone around.
Okay, pia Diva, kuna kitu ambacho
As a matter of fact, nina miwani nyingi kuliko masufuria ya kupikia.
serious
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu, kila wiki nanunua miwani 4 5.
sababu ya aibu.
Wherever I go out I buy shades. Na sababu ya kila wiki nanunua miwani 4 5. Yaani nina miwani nimezipanga hivi, nina chumba special, nina miwani nyingi sana. Hey, I love shades man. Kwa sababu hiyo. Na nikiendaga kufanya shopping ya miwani, nasema kabisa nitafutie hela kuwachora watu. Kwa nao sasa hivi wanajua. Hata nilikuwa naingia Mr. Price, wanajua sasa Diva yule naona kaja kununua miwani. Alafu kweli naenda pale kwenye miwani. So I'm a miwani girl, ladies and gents.
Nikiangalia katika ukurasa wa Instagram wa Diva, ni mara chache sana utakuta Diva kapiga picha na wasichana wenzake, amejiachia sehemu na nini na nini. Ni kwamba Diva huna marafiki wa kike au hata marafiki wa kiume, au ndo tuseme kwamba kuwa antisocial ndo hata kwenye maisha ya kawaida huna rafiki zaidi ya ndugu zako ambao uko nao?
Yeah, I love my girls a lot and my sisters, but I have friends, but not best best friends. I don't believe in friendship, nishakwambia. I believe in tuongee, tucheke, let's just have drinks, let's just have fun, it's girls' night out, da, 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 all that. And from there, I prefer going back to my house. Sio ile tukae tuanze kushare vitu, deep secrets. 'Cause you know hawa watu, you share. I've been there. I've been in relationship za urafiki. Unashare naye kitu, kesho kesho kutwa umekorofishana, anaongeza chumvi, anajiongelesha vitu vibaya. Hasa mimi kwa sababu sijaishi maisha ya Uswahili, I know friendship codes. Kwamba once you umefight na mtu, just don't go say bad things about them. Because wao pia wana mambo yako wanajua, and these people can actually use them against you. I mean against you. So I'm like, why would I just go ham on someone ambaye nilikuwa na share urafiki with? So mostly ukiona nimekorofishana na rafiki yangu, nitamkalia kimya and ujue ndo imetoka. Ndo ni yani I want nothing to do with you. Yeye anasema sasa huyu ndo nimemalizana naye, sitaki kupatana naye on anything, like I don't want to mweka tena mtu namna alioniongelea vibaya wakati wa urafiki umevunjika karibu, cause if kasema mwanzo ana uwezo mkubwa kuja tena kusema pembeni tena baadaye mbele. So why would I keep marafiki wa hivyo? Lakini pia I don't like urafiki na wasichana. I think sometimes we don't speak the same language. Whenever I just chill out with some, kuna Beatrice Ndunguru alikuwaga PR wa Hamisa. Yule I get along with. Naweza nikakaa naye, lakini kwa sababu ni mtu ambaye ukikaa naye mtaongea biashara, mtaongea something ambacho kitakubenefit wewe, kita improve your career. Do you understand? A little gossip is not bad. Sometimes we do gossiping, tunakaa some girls nini, lakini ujue itakuwa ni once in a while. Tukikaa mwezi huu ndo utaniona tena mpaka hivyo. But it doesn't mean you're my friend. You're just talking nini. Yani ndo maana I prefer saying she's my girl or that's my nigga. Like kusema this is my best friend. I have only one best friend, the real best friend anaitwa Amina. Tena actually I have two. Amina anaitwa Mara Fashion, afanya makeup. She's living in UK, ni mtu wa Mombasa. Ni rafiki ambaye nimeshare naye vitu vingi. Ni rafiki ambaye nimefanya naye vitu afu hata sijai kumuona hata akienda public akasema Diva namdai a lot of money, tufanye naye hiki akijaenda sawa kakausha. No, we always talk like, yo girl, things didn't work out, I'ma fix it. Hajaenda kusema same. Another friend, yani ni mtu ambaye I can just connect with and I respect her for that. And that's the person I can probably say she's my best friend. Na mwingine ni anaitwa Melissa, ni mzungu kabisa, unaona namposti sana. Yule na Amina, yani levels baby. They are so next levels baby. Hakuna mambo ya Kiswahili, sijui mmekorofishana, sijui akikimbilia kwenye mitandao, sijui WhatsApp status, all the bullshit, like no.
Tumeona juzi hapa umefanya interview na Hamisa Mobeto. Naamini sio interview yako, hujafanya interview na Hamisa Mobeto kwenye mwisho kufanya na interview Hamisa. Kweli?
Zaidi ya mara tatu.
Zaidi ya mara tatu. Yes, kitu gani ambacho unakiona kwa Hamisa Mobeto sasa hivi? Kumuelezea Hamisa Mobeto ni msichana wa aina gani? Pia Hamisa amepitia mambo mengi sana mwishoni mwa mwaka jana mpaka sasa hivi pia sometimes. Wewe kama mwanamke umejifunza nini na vipi unaweza kumuelezea Hamisa Mobeto?
She's so lovely, very, very lovely. In this life, in this world that we're all living in, no one is perfect. I have my issues, everybody got their own issues. But it doesn't mean ndo iwe tena fimbo ya kumchapia. Mi ndo naamini hivyo kwamba kila mtu ana matatizo yake na matatizo ya mtu yasitumike kama fimbo ya kumchapia. As a matter of fact, she's too young. She's 24. She's living in her, wanasema living best life. So whatever anapitia sasa hivi inambuild, inamshape, hata alichopitia inamshape to be better. One thing tu ni kwamba I think inabidi aanze kuwa na privacy kwenye relationship. 'Cause she's famous, I told her you're trending, you're number one right now, but Tanzania things change, people change. Ataibuka huko mtoto akajala, ndo watu wote watawamishia macho. Umemwona alivyo very pretty, eh? Kwa hata switch ina switch. So ukiwa ndo uko juu, inabidi uwe na watu sometimes. Wote kuna wengine pia tulikosea huko nyuma, watu wakatuweka sawa. Yo, sasa you need to have privacy. My boss Shafi Dauda ananiambia, you know what? Now you need to learn to have privacy. 'Cause you're still young. Itakuharibia afu wewe ni media personality. Wewe so Bongo Flava ambao wanauza kiki. Wewe ni media personality, una ushawishi. So you need to have privacy right now.
So mimi mwenyewe ilibidi niwekwe na management yangu kufundishwa kuwa na privacy. Ndio maana unaona for 2 years toka mwaka jana mwaka huu umeona namposti mpenzi. Kwanza mwanaume akitaka nimposti na mind. Naambia vipi, this is between me and you. Kwa nini tupostiane? Unataka makiki, unataka manini? Kwa hiyo yani siwezi kumposti mtu, labda tuoane. Ndio go posting. La sivyo itakuwa utani utani tu, labda mtu namtania, and I don't want people take comments zangu seriously, comment kwa mtu. Because watu wengi I call them baby baby, but doesn't mean ni ma baby zangu. So she needs to learn to have privacy. She needs to learn to protect her brand. As a media personality, mimi pia I'm not a bias, like base upande mmoja. Kama una mazuri yako nitasema, na mabaya yako nitasema. Kama nimekufanyia interview wewe sawa, mwingine akija tena ugomvi naye namfanyia. Ni kazi yangu. So she's very lovely Hamisa, and akikomana muziki atapita, yani ataenda.
Unamwona wapi Hamisa Mobeto baada ya miaka 2 kuanzia sasa hivi? Tunaona ni mjasiriamali, ana duka lake sasa hivi la nguo, vitu vingi anavifanya, anafanya shughuli nyingi za kijamii, ndio hivyo ameingia kwenye muziki. After 2 years or 3 years to come, unamwona wapi Hamisa Mobeto?
After 2-3 years nafikiri angeenda kuishi Marekani. Huko kuna mfaa. My girl, you know what I'm saying. Bongo watu wana matatizo sana. I think she needs to just level up modeling, level up, yeah. And awe model international, akaishi huko huko. Awe anakuja kama kina Miriam Odemba kutembelea nchi. Do you understand? Akiendekeza to stay here, she's gonna stay here for good. Tukiwa na brand zake na vitu vyake mwenyewe za Hamisa Mobeto ametuwakilisha. Run away sijui wapi, run away wapi, not Hamisa Mobeto with this boyfriend and that boyfriend and that. People get tired of her, so she needs to wake up right now. Mimi nampenda sana. Love her a lot. She's my girl. She's been my girl for years in the sport her fully. But I don't think kama atafanya kosa alilolifanya Wema. I don't think. And that's what naona kama, like I said, I have my issues, kila mtu issues zake.
Wema amekosea wapi?
Lakini fame ambayo alikuwa nayo Wema ndo fame ambayo Hamisa sasa hivi ameipata. And where is Wema right?
So hapo naomba nikukatishe hapo hapo. So inamaanisha kwamba Hamisa kaja kumtoa kwenye reli Wema Sepetu.
Yeah, amemtoa, amemuondoa kabisa.
Lile jina la TZ Sweetheart tunamkabidhi yeye sasa Hamisa Mobeto.
Namkabidhi mi Diva the Bawse. She is TZ sweetheart. Wema angekuwa yani Wema, I love Wema. And I get hurt, naumia kuona yani Wema level kina Kaylin, kina Faraja Nyalandu wale level hizo. Afu unaona yani Wema ambaye tumempigania sana, we wanted her to be the best, ame stuck here. Na alipata fursa na nafasi nyingi, ile inaumiza. As a fan, as a person, nilikuwa nafanya na interviews, namuona, naongea naye, I wanted her to be kuliko pale alipo. Haitakiwa awe mbali sana. Yaani yule Zari the boss lady, kwa Wema ilibidi asubirie yani. Ushaelewa eh? Lakini I don't know what happened.
Anakwama wapi Wema? Wewe kama mtu ambaye umekuwa kwenye media siku nyingi, lakini pia naamini umeishi kukua kwa Wema kwenye industry, unamuona, mmekutana wote sehemu nyingi, mna share vitu vingi. Wema Sepetu anakwama wapi kuwa katika sehemu hiyo ambayo unahisi wewe anafaa kuwepo, lakini pia wewe kama mtu wake wa karibu ambaye umeshashare naye vitu vingi wa zamani, sawa, ulishawahi kuchukua nafasi gani kuongea naye?
Zamani kuongea naye hapa na pale.
Yes.
I think marafiki. Hana watu sahihi. Hana watu wa kumpeleka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ana watu wanaomtumia. Akipata hela watakuwa close to her. Ushaelewa? Sasa hivi she has this duka. Namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Nasema I hope this time around Wema atafanya something. Wema angetakiwa awe mwanamke ambaye unasikia amesafiri, sijui kaenda Marekani, wapi, ana biashara hii, kaenda kufanya sijui vitu. Ushaelewa eh? Not easy vitu hivi, do you understand? Hivi.
Umesema ulikuwa karibu na Wema kipindi cha nyuma, why not now?
Nilikuwa naongeaga naye, I was not the best friend, but I was this person where we can talk hivi na hivi. Nampenda, mimi nampenda, sijachaga kumpenda, I still love her. Ndio maana I'm saying kwamba ile kuona yupo ambapo wengi walitegemea awepo kunaumiza. Do you understand? Wema yani itakiwa si nikwambia weje yani. Yani Kaylin yule pale.
Umeona, eh?
Kitu gani ambacho
Not too late, lakini hajachelewa bado, she's still young. Same age, ndo hizo age zetu. She can do something, she can wake up right now and anaweza kufanya vitu vikubwa pia. Bado anao muda wa kuwa anapotakiwa kuwa. Anahitaji tu kuwa na watu sahihi. Sasa naye yule ana roho nzuri, eh? Watu watakuwa wanamfuata wakimchekea anasamehe. I think she needs to have a tough heart, afu inabidi sasa aseme, "You know what? I am Wema Sepetu, I'm going there." Yani ndio anatakiwa kusema I am Wema Sepetu, because Wema will always be Wema. So anatakiwa kusema I am Wema Sepetu and I'm going there. Tanzania Sweetheart tunamwachia nani? Hamisa. She's young and bougie, wanasema young and bougie, that's her new title. Lakini title ya kugombania majina si tena sio level ya Wema. Sasa eti mimi sasa hivi naanza kugombania eti nani mtangazaji bora wa kike au sijui tuzo hivyo, what? I've been there. Yaani naangalia vitu tofauti. Yaani nagombania hivyo vitu mimi unanisaidia nini? I'm the best, you are the best, kila mtu the best kwenye sekta yake, but have something else ambao watu will value and respect you. Do you understand? Hicho ndo natakiwa sasa hivi kusonga mbele, kuwa na kitu ambacho people will be proud of her, like very very proud of her. Do you understand? Lakini mambo kugombania jina ama nini, everything goes with time. Muda ukipita unapita, na once unapita unakuwa na vitu, unawaza vitu vikubwa zaidi. Ndio maana inabidi ukae na watu ambao they can take you from one place to another. Ukiwa na marafiki wale wale, watu wale wale, man, usongi. Well, come on. You need to just, seriously speaking, inabidi ya switch. Mambo ya kugombania jina hapana. Jina tumemkabidhi Hamisa, yeye tunataka tumuone ana level up to Kaylin level. Not level kugombania majina. No.